Kwa kitambo lingojea, vigingi kajikwepea, na mkaishika njia, utawa kang'ang'ania, nyoyo zenu zimurua, mengi mwatakaongea, za tamani kulipua, ili tupate njonea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, suma alhamdulillah, tuko katika kijiji cha Gamasara mkoani Mara. Kusudio hasa kukusanyika makambi kama hayo ni kuuliza maswali na wajibu vijana na wasichana wetu ili tujue waliojifunza siku za nyuma. Kabla ya kumuuliza huyu binti, namuomba ajitambulishe, nami nitaanza kumuuliza.
Kwa majina naitwa Asha Mohamed, natokea wilaya ya Tarime, Mara, Tanzania.
Makafiri walipokataliwa mbele ya mfalme wa Uhabeshi walichukia sana, wakawatenga Waislamu waliobaki Makka na kuwalazimisha wakae katika bonde. Taja jina la bonde hilo.
Bonde hilo linaitwa Shaaba bin Talib.
Katika Shaab Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam na waaminio walikaa muda gani?
Miaka 3 kuanzia 616 hadi 619.
Kina nani waliofariki katika Shaab Abi Talib?
Hazrat Abu Talib na Hazrat Khadija.
Ni lini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusiwa kuhamia Madina?
Mnamo mwaka 622 AD.
Safari ya kuhamia Madina inaitwaje?
Hijrat au Hijrat Rasul.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina akiwa na nani?
Hazrat Abubakar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha nani nyumbani kabla ya kuhama ili arudishe amana za watu waliomkabidhi Mtume sallallahu
Hazrat Ali.
alaihi wasallam? Hazrat Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazrat Ali afanye nini baada ya kuwapa watu amana zao?
Alimwambia kwamba afike Madina
Amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya hijra alikaa siku ngapi? Alikaa wapi siku tatu?
katika pango la Thauri
Pango la Saul liko wapi?
liko maili 5 au kilomita 8 kaskazini mwa Maka.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatiliwa na makafiri wa Maka?
Naam, alifuatilia mpaka alipofika usoni mwa pango la Thauri.
Mtaalamu wa kutafuta nyayo alipofika karibu na pango la Thaur alisemaje?
Nyayo hizi zimeishia hapa na haziendi mbele.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu alipowaona makafiri waliofika hadi usoni mwa pango na alikuwa anawasikiliza sauti zao, aliogopa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia,
Ambaye la tahzanu inna Allaha ma'ana, usiwe na wasiwasi, Mungu yupo pamoja nasi.
makafiri walipanga kumpa zawadi gani atakayemleta Mtume?
Ngamia 100.
Katika safari ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani?
Alitumia njia isiyotumia na safari za kawaida.
Miongoni mwa waliotaka kumtafuta, nani aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam njiani?
Suraka bin Malik.
Suraka bin Malik alipotaka kuwakaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Hazrat Abubakar ili awadhuru, je, kilimtokea nini?
Farasi wake aligoma mara tatu katika mchanga na akataka kwenda mbele. Alipotaka kupiga ramli alikwenda kinyume na matakwa yake. Akaamua kuacha na kuomba amani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbashiriaje Suraka bin Malik?
Aambia, unaonaje siku ukivaa bangili la dhahabu kama anavyovaa mfalme wa Irani?
Suraka bin Malik alikuwa Muislamu?
Hapana, wakati ule alikuwa si Muislamu, lakini baadaye alisilimu.
Suraka bin Malik alisilimu wakati gani?
Wakati wa ushindi wa Maka alisilimu.
Lini Suraka bin Malik alizivaa bangili za dhahabu?
Katika ukhalifa wa Said Umar.
Katika safari ya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam alipumzika wapi?
Mjini Quba.
Kuba. Cuba ni nchi tofauti, ni nchi. Kuba ni mji. Mjini?
Quba.
Taja umbali kutoka Madina mpaka Kuba.
Ni kilomita 15.5.
Mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku ngapi?
Alikaa siku 14.
Kwa sababu gani mjini Kuba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku 14?
Alimngojea Hadrat Ali ili waende wote Madina.
Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Katika msikiti wa Quba.
Katika siku 14 alipokaa, hakukaa hivi, walijenga msikiti katika siku hizo hizo na akasali Ijumaa, ndio anaondoka. Ndio inaitwa Masjid Quba, msikiti wa kwanza historia ya Kiislamu. Sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Katika msikiti Masjid Quba.
Kuba. Wanaohifadhi wasihifadhi Cuba. Cuba ni nchi, Kuba ni mji. Na kuuliza tena, sala ya Ijumaa ya kwanza ilisaliwa wapi?
Masjid Quba.
Mji wa Madina ulikuwa unaitwaje kabla ya kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Yathrib.
Neno Yathrib maana yake nini?
Mji wenye ugomvi na magonjwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia katika mji wa Yathrib ulianza kuitwa kwa jina gani?
Madina Suluhu au kwa kifupi Madina.
Maana ya neno Madinatu Rasul ni nini?
Mji wa Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini katika mji wa Kuba?
Alijenga msikiti uitwao Masjid Quba ambayo ndio msikiti wa kwanza.
Eleza umbali kati ya Madina na Maka.
Ni kilomita 454.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Maka?
Miaka 53.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Maka baada ya kupata utume?
Miaka 13.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka mingapi katika mji wa Madina?
Miaka 10.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa ajili ya watu gani?
Mtume alitumwa kwa ajili ya dunia nzima.
Mara baada ya kuhamia Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani?
Alijenga msikiti unaoitwa Masjid Nabii.
Ni yapi majukumu ya mtume au nabii?
Kuambia watu maagizo ya Mwenyezi Mungu, kuwafundisha hekima na kitabu na kuwatakasa wanaomwamini.
Ni nani aliyetoa adhana mara ya kwanza?
Msahaba wa Mtume anaitwa Bilal ambao uasili wake ni Habesha.
Msikiti wa kwanza ulijengwa Madina unaitwaje?
Masjid Nabii.
Mungu alimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni rahmatul lil alamin, rehema ya ulimwengu au rehema kwa walimwengu wote. Soma aya na tafasiri.
Wama arsalnaka ila rahmatul alamin, nasi hatukumtuma ili awe rehema kwa ulimwengu.
Ni mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani?
Mara nne.
Toa tafsiri ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin.
Muhammad si baba yenu wala kati ya waume zenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na bora wa manabii.
Miraji ni nini?
Miraji ni safari ya kiroho aliyosafirisha Mtume kwenda mbinguni.
Ameenda na kiwili chake.
Hapana.
Safari ya kiroho, yani ameenda kiroho. Isra ni nini?
Isra ni safari ya kiroho aliyosafirisha Mtume kutoka Madina hadi Baitul Muqaddas.
Baitul Muqaddas ni nini?
Baitul Muqaddas ni nyumba ya ibada waliyosali mitume wa zamani.
Mola jina na anzia, upangae na timia, shaitani rajimia, baidi yajikimbilia, anjaze zake kheria, hizi tungo zurinia, shukuri zangu chukua siku ya leo adia.
Wow. यहाँ तो इतनी क्या कहे बंदा। Kwa hiyo twende hapa. Ni Gamasara Tarime porini, njia ndio hii. Matope tu. Hapa ndio challenge kubwa.